Mtazamaji wa channel ya Riyadh TV Online, na tunakukaribisha kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu. Na leo Riyadh TV imetembelea katika chuo cha Crypto Island Pro, na lengo la kuja hapa ni kutaka kufahamu namna ambavyo baadhi ya platform zinavyotengenezwa na namna ambavyo watu wamekuwa wakiibiwa kupitia platform hizo. Zimekuwa ni maarufu sana platform hizo nyingi, kama mfano wa KALYNDA, Uzo na nyinginezo ambazo zimesababisha watu kupata maumivu makali mno kwa kupoteza fedha nyingi sana. Sasa Riyadh TV Online leo iko hapa Crypto Island Pro kutaka kufahamu namna ambavyo hizo platform huwa zinatengenezwa na namna ambavyo wewe huwa unaibiwa. Karibu sana, mimi ni Asha Ahmed Omar.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji, na nawashukuru sana kwa siku ya leo kuamua kuja kututembelea kuhusu hususan katika swala la kuchambua hizi platform zinakujaje na kwa namna gani watu wanakuwa wanaibiwa. Kiukweli wizi uko mitandaoni, na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa hivi umezidi kukithiri vya kutosha, na kila kukicha watu wanakuwa wanaibiwa kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya kudanganywa, na pia sababu kubwa ni ukosefu wa taaluma kwa sababu hizi platform zinakuja katika namna kuu mbili. Namna ya kwanza zinakuja kwa kuwadanganya watu kwamba wanafanya biashara kwenye mitandao, lakini pia namna ya pili wanakuja kuwadanganya watu kwamba watakuwa zitawatajirisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa cha kusikitisha zaidi, hizi platform hazikuanza leo, zimeanza muda mrefu sana. Muda mrefu sana, kwa sababu tokea mwaka 1886 zilikuja katika mfumo wa kutumia wanaita wenyewe biashara ya mtandao. Maana yake ni kwamba katika kipindi hicho wenyewe wanaita direct selling company. Maana yake ni kwamba wanauza mauzo ya moja kwa moja kwa wateja wao au kwa watumiaji, kwa sababu kuna mifumo miwili ya biashara. Kuna mfumo ambao watu bidhaa inakuwa inatoka kiwandani halafu inakuja kwa maagent au madalali, halafu inasafirishwa inaenda kwa wholesaler, wale wauza jumla jumla, halafu inaenda kwa maretailer, maana yake ni wauza rejareja, halafu ndio inamfikia mtumiaji. Kwa biashara hizi ambazo sisi tumezoea kuzifanya, nchi za wenzetu wametoka katika mifumo hii, sasa hivi kwa wingi wameenda katika mifumo mingine. Ingawa sisi tumezoea kwamba tunanunua bidhaa katika duka la jumla alafu tunaenda katika duka la rejareja ndio unatoa huduma kwa watu. Sasa wenzetu wameamua kwenda katika far beyond, kwenda katika mfumo ambao ni kwamba kiwanda, bidhaa inatoka kiwandani alafu inakuja moja kwa moja kwa mtumiaji. Okay, manake wanafanya direct selling, manake bidhaa inatoka kiwandani inaenda moja kwa moja kwa nani? Mtumiaji. Sasa mfumo huu ulianza tokea mwaka 1886. Okay, na kipindi hicho ilianzishwa kampuni inaitwa California Perfumes. Na ilipofika mwaka 1906 kampuni ilifanikiwa kuwa ni kampuni ambayo imepata manufaa makubwa ukilinganisha na makampuni mengine yale ambayo yanauza kwa jumla alafu yanaenda kuuza rejareja. Imefanikiwa kwa sababu ilikuwa ina hawa women sales persons, ilikuwa ina kama takriban 10,000 ya wale mawakala ambao wanafanya hizo biashara. Sasa ilipofika mwaka 1905 haikuwa hiyo tu peke yake ambayo inauza moja kwa moja, haitumii mifumo ya jumla rejareja. Ikaja kampuni moja inaitwa Fullaman. Walikuwa wanatengeza mambo ya brush haya. Lakini ilipofika pia mwaka 1931 kuna kampuni inaitwa Tupperware. Nayo pia ilikuwa inatumia hiyo direct selling company. Na ilipofika mwaka 1934 ilikuja kampuni, kuna kampuni inaitwa California Vitamin Corporation. Hii ni kampuni ambayo ilikuja kuanzisha mfumo wanaita biashara ya mtandao. Okay, sasa biashara ya mtandao wao walichokuwa wanakifanya ni kwamba walikuwa wanatumia kitu kinaitwa Unilevel Market. Maanake ni kwamba wanatafuta wao mawakala, kwa sababu wakati mwingine kampuni inakuwa ngumu kuweza kumarket itself, kutangaza matangazo inakuwa gharama, kusafirisha bidhaa nini mpaka zikubalike. Kwa wakawa wanatumia hawa watumiaji wa bidhaa Kwa mfano kama ndugu mtangazaji, wewe unatumia bidhaa fulani na unaipenda, kwa hiyo kampuni inataka ikutumie wewe iwe kama wakala. Halafu wewe sasa unatakiwa ulete watu kupitia wewe, watu ambao watakaokuja kununua ile bidhaa ama watu watakaoipenda wa watumiaji kama wewe. Alafu then kampuni itakuwa inakulipa wewe. Okay, sasa hii inaitwa California Vitamin Corporation, ilianzishwa mwaka 1934, ikaanza kutumia, manake wewe utaleta watu mawakala wengine, wewe ni wakala kwa sababu unatumia bidhaa mara nyingi, alafu utamshirikisha na mwingine naye akawa wakala, manake wewe utakuwa unapata kila ule mleta wewe akinunua bidhaa au naye akileta wenziwe unakuwa unapata. Lakini hii ilikuwa ipo katika utaratibu ambao manake wewe ukifikisha watu 25, mawakala 25, na wale uliowaleta wao wakifikisha mawakala 25, wewe unakuwa unapata punguzo la bei la bidhaa, unapata punguzo la bei takriban 31%. Alafu na wale mawakala na wao kwa mujibu wao wakipata kipato, manake wewe unakuwa unapata is almost asilimia kama 5 ya mapato yao. Okay? Kwa kweli ili boom sana Marekani wakati huo. Ili boom sana, na kufikia mwaka 1939 wakabadilisha jina hawa, wakawa wanaitwa Nutrilite. Na walifanya vizuri mpaka kufikia kwamba kuna mabwana wawili, mmoja anaitwa Richard DeVos pamoja na Jay Van Andel. Hawa ni moja kati ya watu ambao waliotengeneza fedha nyingi sana kwa wakati huo, pesa nyingi mno walitengeneza, kwa sababu kampuni haiwezi kukua kama hakuna wateja wazuri, na wateja wazuri wakawa hawa mawakala wana fight, wanapigana katika kuhakikisha kwamba wao wanapata cha kwao na kampuni inapata cha kwao. Kwa hiyo kampuni ilikuwa kubwa na kuhakikisha hawa watu hawa wawili, au Jay Van Andel pamoja na Richard DeVos, wakawa ni watu ambao walitengeneza fedha nyingi sana nchini Marekani. Sasa wakawa wanaomba kampuni kwamba sasa watoke katika mfumo wa Unilevel wa kuwalipa, let's say wewe ndo wakala wa kampuni, unamshirikisha mtu, halafu yule mtu naye uliomshirikisha unakuwa unalipwa malipo kulingana na kazi anayoifanya. Sasa hii inaitwa Unilevel, maana yake ni kwamba katika first generation tu, maana yake kizazi cha kwanza. Yeye yule akileta mtu mwingine, maana yake wewe unakuwa hupati, anapata yeye kwa sababu yule mtu kamleta yeye. Sasa hawa huyu kina Jay Van Andel wakawa wanaomba kampuni kwamba iwalipe mpaka wale vizazi vingine kule vinavyoendelea. Kampuni lakini kwa bahati mbaya ikakataa. Sasa kwa vile wao walikuwa ni watu wanaojiweza, wakaanzisha kampuni moja inaitwa Amway nchini Marekani, na ni kampuni kubwa sana ambayo iliboom sana katika wakati huo. Sasa Amway ilikuja katika namna, ilikuwa inatumia mfumo wa kuwalipa watu manake vizazi vingi chini. Okay? Na hawa mabwana wawili ndio ambao walioanzisha hiyo kampuni. Sasa katika kipindi hicho mwaka 1959 yakatokea mambo mengi sana. Kwa sababu kampuni yao ilikuwa iko hivyo, na walipoanza kuona kwamba watu wanatengeza fedha, watu wanakuwa matajiri kweli, zikaanza kuja hizi wanaziita Ponzi scheme. Wakaletwa Ponzi scheme ambayo tunaita Ponzi scheme. Yaani wakati huo pia zikaja kwa sababu watu walikuwa wanatengeza fedha nyingi sana, watu wanatajirika kweli nchini Marekani, watu wanatembelea magari makubwa makubwa kwa kufanya tu hizi biashara. Sasa hawa watu wanaotumia mitandao haramu ndo wakaanza kuibuka wakati huo. Zikaanza kuibuka Ponzi scheme, zikaibuka pyramid schemes, mambo ya upatu haramu, kwa sababu hii Amway na hizi kampuni za namna hii zilikuwa zina move product. Kuna product kati yake, kwa mfano kama Zanzibar ziko makampuni mengi, kwa mfano kama Forever, nadhani tunaisikia kina nani hawa QNet, wana move product. Sasa watu kuna wengine wakaanzisha mifumo ambayo hakuna product, maanake ni pesa tu inakwenda tu, huyu anatoa huyu, alafu cha huyu anatoa, akishatoa cha huyu analipwa huyu, mtu ambaye aliyemleta huyu. Okay? Kwa hiyo zikaibuka mambo kama hayo, ikaibuka money games, watu wakawa wanatapeliwa. Sasa katika kipindi hicho hakukuwa na regulation kutoka serikalini kwamba kuna sheria fulani. Sasa kuna shirika linaitwa FTC, wanaita ni Federal Trade Commission, ipo katika chini ya serikali ya Marekani. Wao sasa wakawa wanawabana hawa makampuni kwamba watu wanakuja tu wanapeleka peleka watu ovyo ovyo kama inavyotokea huku kwetu sisi Tanzania sasa hivi watu wanaibiwa ibiwa.
Hata Marekani nayo iliwahi kutokea katika kipindi cha nyuma huko watu waliibiwa sana. Okay, kwa sababu zilikuja Ponzi scheme nyingi sana na zikatapeli watu wengi. Sasa serikali ikabidi ingie kati na watu wengi wakawa wanalalamika kwamba tunaibiwa watu Marekani wezi nini. Kwa hiyo FTC ikawa inalaumika. Kwa mfano kama sasa hivi kwa issue ya Kalynda, wanavolalamika watu wanalalamikia serikali kwamba bwana serikali inajua lakini haifuatilii, kwa sababu hakukuwa na, katika kipindi hicho Marekani hakukuwa na sheria zile regulation ambazo wameziweka wao specific kwa ajili ya makampuni yanayofanya kazi katika biashara za namna hizi. Okay, sasa hii FTC wakawa wakali sana, wakawa wanajaribu kutafuta namna ya kuzuia hizi kampuni, lakini hawakuwa na sheria. Okay, hawakuwa na sheria kiasi ambacho wao wenyewe wakawa wanashindwa kutoa sauti kwamba hii ifungwe, hii ifanywe hivi. Ilipofika mwaka 1975 sasa ikatokea tukio wanaliita FTC versus Amway. Maana yake kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana baina ya serikali ya katika masuala ya Trade Commission pamoja na hii kampuni ya Amway, kwa sababu walitaka kuifungia na wale wakasema sisi hauwezi kutufungia kwa sheria gani unatufungia na wakati tunafanya biashara halali. Kwa hiyo issue ikaenda mahakamani. Kwa hiyo mahakamani ikakaa muda mrefu, na wale FTC wao walichokuwa wanawaambia hawa Amway kwamba sasa hivi kwa sababu kesi iko mahakamani, mpaka tutoe sheria ndio mtaruhusiwa nyinyi kufanya biashara. Sasa hivi msishirikishane tena. Unajua hizi issue za kushirikishana watu kuleta watu zinakuwa zina nguvu kubwa mno, tofauti na biashara zingine za kawaida. Kwa hiyo baada ya wao kuzuia kwamba msilete tena watu au walokuja msiwaingize tena watu wengine, wakashindwa kustop kwa sababu watu wanaendelea kuletana na watu wengine majumbani huko. Huwezi kumstop mtu kwamba usimueleze mtu biashara wala usimuuzie mtu kitu fulani, kwa sababu kila hii biashara ikashatapakaa majumbani. Okay? Basi kwa hiyo ilichukua kama miaka almost miaka miwili na ilipofika muda mahakama hawa Amway wakashinda mahakamani. Wakaamua kwamba hii biashara yenu ni biashara halali, kwa sababu nyinyi mnachokifanya mnauza product, lakini katika njia ya kumtumia consumer au katika njia ya kutumia mawakala. Lakini hawa wengine ambao hawa hawauzi product, wao kazi yao ni kwamba mlete mtu alete pesa, alafu ukimleta mtu akimleta pesa, ile pesa aliyoleta mtu mwingine inakatwa, anapewa mtu mwingine, kama anachokifanya hawa Masterlife kama mliwahi kuwasikia. Kwa sababu ina move pesa tu, hakuna product ambayo ina move baina ya watu. Kwa wale moja kwa moja ikatangazwa kwamba ni biashara haramu, au huku kama serikali ya Zanzibar wanaita upato haramu, kwa sababu ina move pesa, hakuna product ndani yake. Lakini kama hizi kampuni nyingine kama kina Forever, QNet ambazo tunazisikia sikia, katikati yake kuna product. Kwa hiyo ile ni biashara halali nchini Marekani, wamezipitisha na wameisajili. Na ilipofika mwaka 1978 ikaanzishwa MLM body wanaita multi level marketing, kwa katika namna ya kuhakikisha kwamba hizi zinakaa katika mfumo ambao unaotakikana. Sasa katika kila sehemu mpya huwa inakuja vitu vipya. Na huku kwetu sisi imeonekana ni vitu ambavyo vinaingia kwa spidi kwa sababu watu wengi hawana taaluma navyo. Sasa hii network marketing au tunaita biashara ya mtandao, sio jambo baya watu kufanya. Ni naona watu wengi sana wanafanya na wengine wanafanikiwa, wengine wanachukua muda mrefu katika kufanikiwa. Sasa hivi imeingiliana na mambo ya e-commerce. Sasa e-commerce ni kutumia mitandao ya kijamii katika namna ya kutangaza masoko au kufanya biashara za online. Kwa network marketing, biashara ya mtandao ukiplus na e-commerce, maana yake inakuwa kidogo kuna uwepesi katika namna ya, kwa mfano kama Alibaba anafanya e-commerce, kina Jeff Bezos, kina Amazon wanafanya e-commerce, namna ya kumove product zao katika mfumo wa online. Kwa hiyo Kalynda ilikuja nao katika mfumo wa kuwatapeli watu kwa njia hiyo. Maanake walikuwa wanatumia biashara ya mtandao watu washirikishane, lakini wao kwa wao pia walikuwa wanawaambia watu kwamba kuna e-commerce ndani yake, biashara ya mtandao. Kwa hiyo ulikuwa unaingia unakusanya pointi sijui kitu gani, unaambiwa unauza bidhaa lakini bidhaa zenyewe huzioni. Kwa hiyo ni kama vijinamba namba tu wenyewe wameviseti seti katika namna ya kuwatapeli watu, lakini haikuwa sahihi na haikuwa jambo ambalo lililokuwa liko wazi. Okay, kwa hiyo amekuja mfano kama Kalynda, ilikuja kina Yes Style, ilikuja kina hawa kama copy ya nani ya Alibaba, lakini hakuwa Alibaba mwenyewe, ni matapeli tu wanatafuta namna ya kuweza kuingia katika mifumo hii. Kwa hiyo mifumo hii ipo, Na hiyo ni katika pati ya mfumo wa e-commerce plus na biashara ya mtandao.
Tukushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa wakati na taaluma ambayo umeweza kuitoa, nikiamini kabisa kwamba kijana ama mwananchi wetu wa Zanzibar ataweza kufaidika na hilo, lakini pia kuweza kufahamu sasa namna ambavyo yeye alikuwa anaibiwa, lakini vipi ataweza kujiepusha na platform hizi ambazo zinakuja na zinawaliza watu kwa kiasi kikubwa sana. Tukushukuru pia mtazamaji wa Riyadh TV Online. Leo tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo hizi platforms zinazokuja, mfano wa KALYNDA kwa sababu ndo maarufu, ambavyo zinaweza kukuuliza lakini pia kukuacha na umaskini hapo ulipo. Tukushukuru sana kwa kutuchagua. Mimi ni Asha Ahmed Omar, tutakie siku njema.